Nyingine ambayo imeanza kutikisa hivi sasa ukiwa na Chino, kwanza tukupe hongera.
Asante bro.
Yeah.
Asante sana.
Unahisi zile watu walivyokuwa na kupigia kelele kwenye mitandao ya kijamii, bwana Mavoko vipi? Mavoko bado tunahitaji kazi mpya, mbona umekuwa kimya muda mrefu? Unahisi sasa hivi ndio kipindi cha kuwapa Watanzania au wana Afrika kile ambacho walichokuwa na kilili?
Time ndio inaongea bwana. Huenda muda ndio umefika watu kupata burudani baada ya muda mrefu kwa kuweka off, kwa hiyo tume switch on, kwa hiyo huenda muda ndio umefika na mimi na hope watu wataenjoy kwa sababu vitu bado ni vingi. Kama unavyosema watu walimiss, kwa hiyo muhimu ni kuwatengenezea kitu kizuri na watu waenjoy. Yeah.
Umeweza kudumu kwenye game Mavoko. Mimi nadhani nimeanza kukusikiliza toka nikiwa niko sekondari ya silali zile zote hizo kipindi hicho. Still mpaka sasa hivi kwenye game bado unafanya vizuri. Nataka nielewe engo ambayo Mavoko huwa anaizingatia sana kwenye uandishi, kwenye kufanya kazi na kumaintain, kwa sababu kukaa kwenye game na kurudi kazi, ndugu yangu, ni kazi sana.
Mimi nachoona ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Mimi naweza nikawa sijui sana vitu vingi, lakini Mwenyezi Mungu akawa ananiongoza kwenye njia tofauti tofauti. Ku maintain sana sana nachoona ni kukubaliana na hali. Sasa hivi trend imehama, uandishi ule hautumiki au timing ya muziki huu hautumiki. Kukubaliana na hali, kujua how unaweza kujibrand kila siku, kujiupgrade, kujua sasa hivi tunaenda nao vipi, muziki unataka nini, kuwa na creativity tofauti tofauti kwangu mimi ninavyoona. Yeah.
Kumiliki ofisi sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Mavoko alituonyesha studio yake miaka mingi sana kwamba bana, mimi na studio yangu ujue na nafanya mwenyewe. Kumiliki ofisi imewarahisishia sana wasanii wengi kufanya kazi, lakini tukiangalia maproducer sasa hivi wamekuwa wana nafasi kwa wasanii wengi sana. Ukimwangalia ndugu yako Estukizi ana ofisi kubwa na vitu vinginevyo. Nataka nifahamu engo yako, ukiwa na ofisi nyumbani imekurahisishia kazi zako kwa kiasi gani?
Sana sana, yani sana. Yani ile inakuwa ni kubwa kwako kwa sababu sisi wasanii tunakuwa tunapataga zile nafasi za kupata vitu, maybe umetoka kuamka kuja na melody, na kama utakuwa hauna jiko nyumbani mpaka uwashe gari uende kumfuata producer huko, mambo ni mengi, ushapigiwa simu ya madeni, mtoto anadaiwa shule, hata ile melody yenyewe unaweza ukaiona mbaya. Kwa hiyo itakurahisishia kufanya vitu vyako kwa uharaka, kuwa na ofisi nyumbani.
Ikakukata.
Sio lazima iwe kubwa, hata kidogo tu ukiweza kurekodi demo zako kumpelekea producer kaiminya minya pale, basi muziki ukatokea. Yeah.
Mara kadhaa nilikuwa nikifanya interview na Chino nyumbani kwake, alikuwa akiniambia kwamba kuna nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu Mavoko ameparticipate. Na ukiachana na hilo, tunaona sasa hivi hata collab na vitu vingine ambavyo mnavifanya wewe na Chino vimekuwa vikubwa sana. Nataka nielewe engo yako. Unahisi kwa mahitaji ya Watanzania kwenye kipindi hichi, wewe na Chino bado mnahitaji kufanya collab zaidi ya hii ambazo tumeziona mbili zimetoka Mwakitale na hii ya kwako?
Ikitokea bro, kwa sababu mawe ni mengi, tumerekodi record ya mawe ni mengi.
Mawe ni mengi.
Kwa hiyo ikitokea kama tunataka tu drop kitu tuna drop. Kwa sababu kama watu wamependa, sisi ni kina nani tuanze kuwabishana na watu. Sisi tunafanya vitu ambavyo watu pia watapenda, respond itakuwa nzuri, tutapata income, tutalea familia zetu bro. Tulipotokea wenyewe tutakuwa na story nzuri ya tulipotokea. Kuna msanii wa kibongo ambaye katokea kwenye maisha mazuri. Sijui, lakini sijai kumuona.
80%.
Yani sijai kumuona. Kwa kama katokea huko, inshallah Mwenyezi Mungu, sisi bado tunapambana. Kwa hiyo tukipata nafasi watu wamekubali kitu chetu, tunakandamiza msumari mwingine.
Messi sasa hivi wewe umekuwa ukionyesha sana mandinga, watu wanaogopa sana ujue. Huyu bwana mkubwa vipi tena, mbona tunaona tu anatubadilishia rangi tu, mara leo nyeupe leo nyeusi. Watu wanajiuliza sana. Jana mimi nilikuwa nafuatilia interview, watu walikuwa na comment sana kwenye mazingira ya nyumbani pale, location na nini na vitu vinginevyo.
Okay.
Watu wanajiuliza sana, Mavoko mbona alikuwa kama amekaa nyuma hivi aonyeshi vitu vyake, leo yeye ameamua kama kuonyesha makucha hivi kwamba wewe mimi naweza.
Alafu mimi sijaamua kuonesha makucha. Imetokea kwa sababu tu ya interview na kitu ilitakiwa tu launch pale nyumbani, tufanye party home. Na kitu ni cha kwangu, sio cha Chino. Kama unavyojua, huwezi kusema twende tukafanye kwa Chino.
Chino
Kwa hiyo mtego unakuwa ni mdogo tu, mtego vitu vilihitajika vifanyike hivyo. Sio mimi nilihitaji ionekane hivyo. Siwezi kuviforce vitu, nataka nioneshe hichi. Sio mtu wa kuentertain hayo mambo.
sio mtu wa kuentertain
Kabisa yani, sio mambo yangu. Lakini imetokea kwamba tunataka tuzindue wimbo wako. Lakini ni party, home party, vipi kaka? Ukafanya kwa Chino?
kwa Chino
Hapana, twende kwako. Imetokea, tumefanya, nashukuru Mungu. Tumeweza kulaunch, ngoma imekuwa kali.
ngoma kali sana.
Watanzania wameipokea na sasa hivi ipo YouTube kwenye digital platform zote. Nashukuru Mungu watu wamepokea. Yeah.
Uachiaji wa ngoma Mavoko wa miaka 5 nyuma, vile ambavyo vilivyokuwa unaachia na sasa hivi kumekuwa na utofauti sana. Kuna challenge.
Kwa nini?
Unaona mwenyewe sasa hivi mkiachia Mwakitale ma challenge manini na nini.
Kweli kweli kweli.
Nataka nielewe muziki wa Bongo umeuona umebadilika kiasi gani na umejipanga kiasi gani kwenye kuendana na system ya sasa hivi ya muziki huu, kwa sababu tunaamini umeshausoma muziki na unaujua vizuri.
Oh, system inavyotaka inabidi uende nao, sio inabidi uiongezee nyama, kwa sababu system nayo pia inahitaji kubadilishwa na nyinyi, yani kui-upgrade. Itapigwa madance challenge, kuna vitu utaviongezea nyama, utaweka unyama mwingine, utaongeza vitu, itakuja madude mengine hapo mbeleni. Kwa hiyo jiandae na mabadiliko. Usipokubaliana nayo utabaki.
Tunaangalia sana wa Nigeria vile ambavyo sisi tunawasema wasanii wetu, mbona mfiki kule, lakini Mavoko na baadhi ya wasanii wengine wanabeba hilo jukumu. Watanzania wana deni kubwa kwenu kwa kuaminisha mziki wetu unaweza ukafika kule ambao tunaona wasanii baadhi wamefika. Mavoko na tunakuhesabia katika wasanii ambao A-list wa Tanzania watano wanaofanya vizuri ukiwepo. Diamond ameonekana akibeba sana ili jukumu la kufikisha mziki pale. Tunaiona kwa Masava inafanya vizuri sana. Nadhani tulifanya interview Clouds pale, nilikuelezea jambo hilo ukasema pia una support mziki mzuri. Nataka nielewe engo yako Mavoko kwenye kusupport mziki wako kwenda kwenye kimataifa zaidi. Tuone mziki wa Tanzania asiwe tu Diamond peke yake, Ali peke yake, Harmonize peke yake na Mavoko peke yake.
Mimi kwanza jukumu hilo litanishinda. Sababu hili jukumu la kupeleka mziki next level ni jukumu la mashabiki. Sisi tutafanya vitu vizuri vikubwa, lakini mashabiki ndio wanaweza waka support, wakavipokea vitu kwa ukubwa na kutupa hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi jukumu hilo sio la kwangu.
Sio la kwangu, la washabiki.
Mimi naimba vizuri, naandaa strategic muziki wangu uko vizuri, mipango iko hivi, nita release, nitafanya promotion, lakini jukumu kubwa ni mashabiki zetu ambao wanaweza wakawaambia watu wa nje kwamba na huyu pia tunamwamini sasa. Nyesi mnao TV tu, lakini jukumu kubwa la kupush muziki kutoka nje mashabiki. Yeah, wao ndio wanatupa support basi na watu wa nje pia wanaona.
Wanasema huenda uchache wa Tanzania nje. Yaani watu wengi wanasema yes. Mimi sitaki kuona kama ni sababu, kwa sababu tukiangalia Silali hata leo hii unaweza ukaipiga ngoma ika hit na bado inaishi kwenye masikio ya watu ngoma yako Silali. Mziki mzuri tunaotengeneza, why tunashindwa kufikia kwenye zile category ambazo wa Nigeria wanafika, wakina Burnaboy, wakina Wizkid, wakina Rema?
Yaani ukijifananisha na mtu alowahi kuzaliwa before ya wewe utakuwa unajikosea wewe. Kitu muhimu ni kujifunza na kujua wapi na wapi kwa kuongezea nyama ili tufike hiyo sehemu. Lakini ukianza kusema mtu fulani kama wa Nigeria, jamaa ameingia digital muda sana, sisi tulikuwa tuko nyuma. Wingi unaweza ukawa sababu, kwa sababu wingi pia unakuwa na vitu vingi. Akili ya mtu mmoja na watu watatu tofauti. Jamaa pia na kushikana mikono, hata sisi pia tunashikana mikono. Watu wana wasanii, wana lebo, watu wanashikana mikono, wanapeana support. Support ambayo hapa nayoongelea ni support ile ya mashabiki wakiamua kumbastisha mtu wao kama wao, waga ni hakuna mtu anayebaki. Si unanielewa? Wakisema bwana sisi tunaipenda hii, hakuna mtu anayebisha. Wewe una media yako, wewe una kituo chako sio cha nini, huwezi kubishana na mashabiki. Sisi tunakutia bidii kwenye promotion, kazi nzuri, creativity kubwa. Wengine tunaachia wao, wanaweza wakatupush kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Moja ya benga lako ndugu yangu nalikubali sana, ile ambayo umefanya na Pato Ranking kipindi kile bado uko WC. Bonge la ngoma ujue.
Asante.
Mimi nikasema kwa namna moja au nyingine pia Nigeria yuko Mavoko pale. Unaelewa? Mataifa mengine yuko Mavoko. Tunaiona wapi ile collab ya Pato Ranking, kama tunatakiwa tuirudie hivi au tutafute mtu mwingine wa Nigeria pale tumrudie naye hivi?
Nafikiri hatuwezi kubishana na wakati.
Tuwezi kubishana wakati.
Wakati ulipita, kwa hiyo tuangalie wakati huu vitu vinavyoenda kufanyika. Imani Mwenyezi Mungu hawezi kuifanya leo kabisa bro, asante.
Mimi naamini kwako Messi, mimi naamini kwako.
Naamini Mwenyezi Mungu hawezi kuifanya leo ikafanana na jana. Yeah.
Tusubirie, tuwe na uvumilivu.
Inshallah.
Sawa, la kumalizia, watu wengi wanapiga sana hili, wanapiga sana kelele kwamba Mavoko sio mtu wa kuongea sana na sio mtu wa kubishana sana. Why hatupati collab ya yeye na familia yake? Kwa sababu kipindi ambacho uko Wasafi tulikuwa tunaona Vanny Boy uko naye vizuri, Harmonize uko nao vizuri na una hang na unafanya vitu vingi vikubwa. Why sasa hivi kama umetoka hakuna ile ambayo chemistry ya kuona kuna collab, kuna ngoma, kuna nini, kuna nini? Watu wanamisi sana hizi, tunaziona pia hata kwenye mitandao ya kijamii. Tuiweke sawa hii Mavoko. Kibiashara.
Ikitokea itakuwa nzuri kwa sababu sidhani kama tuna matatizo. Tujafikia kuwa na matatizo mimi na ndugu zangu hao kabisa. Na kwa upande wangu mimi Sijiweki katika nafasi ya kuwa na chuki na mtu yoyote, kwa sababu chuki ni sehemu ya kuogopa. Ukimwona mtu anakuchukia amekuogopa. Kwa mimi sipendagi kuchukia mtu. Mara nyingi hata kama mtu amenikera, bora ni kudharau kuliko kukuchukia. Kwa hiyo sina shida na mtu yoyote kutoka pale na wala msanii yoyote. Nafikiri ni mipango na muda. Tukiwa tayari bwana, nyewe mtaona vitu. Watu wasitengeneze stories, sijui watakuwa na matatizo na huyu, kwa sababu sisi wote tunatafuta riziki, watoto wa kimaskini. Yeah.
La mwisho, brother yako Ali nadhani ni mtu ambaye anapenda sana nyimbo zako na alishawahi kuzizungumza ili kwamba katika wasanii anaowasikiliza sana Mavoko akiwepo. Tunawishi pia katika miaka hii ya karibuni au hii miezi ya karibuni tuweze kuona Mavoko saizi umeshakuwa mkali vile ambavyo ukali wako ulituonyesha kipindi kile, tunauona tena. Tunaweza tukapata collab na brother hapa kwa sababu hata leo tuko hapo kwake.
Inshallah.
Muda mwenyewe unasema muda.
Hivi vitu bwana hivi vitu vina muda na hivi vitu vina mipango. Na uzuri ni brother ambaye tukikutana tunaweza kuongea, tunapiga story.
Tunapiga story.
Hali yuko charming sana. Tunapiga story 1 2 3. Ali yes, bwana nijua muda sana. Mimi nimesoma na mdogo wake aitwa Zabibu Kiba.
Ah, Zabibu yule dada yetu.
Kwa hiyo tuna story hizo za kuheshimiana kabisa, yani kama mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ikitokea tunapata nafasi tunafanya. Mimi nam appreciate sana. Bro nimekuwa inspired na muziki wake kwa muda sana. So tukipata nafasi ya kushare studio, I think itakuwa bomb.
Hiyo moment sitaki kuamini kabisa.
Itakuwa bomb. Itakuwa bomb bro.
Bwana, niko na Messi wa Bongo Flava Richard Mavoko tukizungumza kuhusiana na hebu tuwape kidogo kionjo chetu cha ngoma kidogo Mavoko. Mimi napenda sana nikiwa nakusikiliza live.
Uno ndembe ndembe.
Yeah.
Huyu mama na kill myself. Ana kill myself. Oh yeah, ana kill myself. Ana kill myself. Namuonaga chumbani, yeah. We chumbani anazama kwa ndani, yeah. Uno ndembe ndembe, chuma kimeingia mkenge, nakimbiza mwenge, kona naifinyia sekenke, ile mikidiga natosha.
Bongo Trendy TV.